Inatokea mkoani Arusha, kaskazini kabisa mwa Tanzania, na hii ni Global TV na ripoti ni mwandishi msomi Korumba Lebabas. Instagram natumia jina hilo hilo la Korumba Lebabas, wakati Global TV Instagram inafahamika kama Global Publishers. Kikubwa kilichotuleta hapa kwenye viwanja hivi ni kuonyesha mchakato wa kuwatengeneza mastaa wapya katika muziki wetu wa Tanzania, ukiwa ni mchujo au ukiwa ni audition ya kuwatafuta washiriki watakaoshindana katika shindano la BSS katika mkoa wa Arusha. Vijana wengi wamejitokeza hapa, lakini ambao utapata nafasi ya kuongea nao kabla hawajaingia ndani au baada ya kutoka ndani kuonyesha kile walichonacho ni aina ya swaga walizonazo, tofauti wao una uhusiano gani na vipaji walivyonavyo. Sasa niko na brother ambaye yeye amevaa taulo kama unavyomuona na ndoo yake na kopo lake, japo kwenye hiyo ndoo hakuna maji. Atatueleza tafsiri ya hiyo ni nini na muonekano wake kwa ujumla. Mambo vipi?
Shwari sasa.
Wanakuita nani?
Wanaita Funny Boy TZ.
Fani.
Yep.
Umeambiwa kuna Bongo Movie Star Search au ni Music Star Search?
Bongo Star Search.
Ehe. Ili vazi linahusikaje? Linakuwezeshaje kwenda kuimba vizuri?
Hii vazi hapa niliwahi kuja, nimekuja hapa mapema sana sasa naona nilikuwa naenda kuoga. Nikaona sasa watu wanazidi sana kuja, nikaona siende kwanza kuoga, acha kwanza nije nipige kama ni nani video nani music alafu tusawazishe.
Yaani kwamba ulikuwa upo nyumbani ukaona watu huko wanajaa, ili sasa usikose nafasi ukaamua.
So nyumbani nilikuwa hapo hivi ni aje hapo hivi hoteli nini kabla sijaoga, kwa hiyo nikaona jamu inajaa hapa, nikaona nije hivi hivi yani.
Kwa hiyo ulichukua hoteli karibu na sehemu wanapofanyia mashindano.
Sehemu wanapofanyia mashindano.
Sasa unaona watu bado ni wengi, kwa nini usirudi kwenda kuvaa vizuri afu kaendelea na
Siwezi nikarudi maana mimi bado namba yangu ni ya karibu sana, namba 0007.
07? Kwa hiyo unahofia unaweza ukapita.
Naweza nikaja nikaachwa alafu sije nikaja kurudi tena.
Sawa, wewe unaimba muziki wa namna gani? Bongo Flava, hip hop, reggae?
Bongo Flava.
Hem, tuonjeshe kidogo.
Oh baby, mwenzako mimi nawashwa pabaya, kisichokuzi ukinigusa gusa mie haya. Hiyo ni intro tu.
Hiyo ni nyimbo yako kabisa.
So nyimbo ya Nandy Aibu hii inaitwa hivyo.
Sasa ya kiume ambayo labda ya kwako ambayo labda umetunga watu waone uwezo wako binafsi.
Hapana, mimi bado sijatunga.
Sasa kwa hiyo ukishaingia kwenye mashindano unaweza kutunga.
Ingia afu naenda kutunga kwa hivyo yani aje.
Una miaka mingapi kwanza umeanza muziki?
Kwa sasa hivi kama miaka miwili hivi.
Miaka miwili. Na huo mswaki hapo kichwani unahusika?
Au mziki ulikuwa nimeupiga piga muda sana naona unaisha, nikaona hata niwache kwanza hapa maana nimekuja kwanza na nini? Nimekuja nao kwa nani mbona unaisha, nikaona kwanza niwache kwanza hapo hivi juu.
Ikitokea kati ya wote hawa akatafutwa mtu mmoja tu kwa ajili ya kwenda kuwakilisha wengine. Ukipewa nafasi wewe kutokea Arusha, una kipi ambacho unaamini kitaenda kufanya kuwa mshindi taifa?
Mimi kwa yani kitu kinachoenda kuwakilisha kwanza ni hizi mavazi. Alafu pia jinsi nitakavyoenda kuwaimbia ndio kitakachoenda kuwakilisha.
Unaamini Arusha ni mziki wa hip hop sana, unafanya vizuri. Wewe kwa nini hujaamua kufanya hip hop, umeamua kuimba kama Nandy?
Mimi nimeamua kutoka tu na hii ya kwangu kama mimi yani. Hivyo yani.
Haya, mwisho kabisa tupe tena kionjo kingine cha mwisho.
Si uliniambia kwamba waja MB dogi mani na kungoja. Kionjo hicho hapo.
Hicho ni kionjo, bado hujaimba rasmi.
Siwezi kaimba kiimba hadi nikutane kwanza na kina Madam Rita kule kina Salama na kina sasa kule ndo naimba rasmi.
Kule ndo unaimba rasmi. Okay, poa. Kuna watu wengi sana hapa ambao wapo kwa ajili ya kuonyesha. Njoo bwana. Jina alafu tuonyeshe kile ambacho utakifanya ndani.
Yeah, mi naitwa Jolo Boy aka Domo Mamba, sukari ya warembo, sukari ya wa maadhe.
Ehe.
So
Haya, Sukari wa Warembo, hebu tuambie namna ambavyo utaenda kukifanya kule ndani.
mi nikienda kule ndani kwanza I'm not ready for this. Yani mi lazima niwashe moto bro. Kama unavyoona manywele hapa kwanza nataka nikumchape nayo nani wewe jamani wanamuita Master Jay. Nataka nikamgee nywele kwa sababu alikuwa rasta mana, siku hizi amenyoa ni kipara, so nataka nikamgee nywele.
Umesema you are not ready for that.
Yeah.
Sasa hauko tayari, ndo tafsiri yake kwa Kiswahili.
Yeah, of course, yani siko tayari kwamba eti nimpe nywele zote, lakini nywele akitaka moja namgea.
Okay. Arusha mara nyingi mmekuwa mnaenda Dar es Salaam kwa maana ya mashindano kitaifa, lakini nafasi kubwa mliwahi kupata ni ya Zido Ngarenaro kuwa mshindi wa tatu, si wa nne. Hapa na kufika hata huko, ile ilikopo ni Super Nyota ndo alifika huko. Mmekuwa hata top 10 kuingia inakuwa tabu kidogo. Changamoto ni nini? Na mara nyingi wanaofanya vizuri ni watu wanaoimba wakati huku nyinyi mnafanya hip hop.
Unajua wale wanaofanya vizuri mimi sikufiche. Unajua watu hawaelewi. Watu wale wanapikwa. Acha nikupe siri hiyo, watu wamepikwa. So sasa watu wa Arusha waoga. Unaambiwa njoo upikwe utaki. Sasa mimi nataka niwaambie kwamba mimi ni namba moja kuanzia sasa hivi mnavyoniangalia hapa Tanzania na kuwa namba moja. Kwa hiyo ambaye anabisha anyoshe kidole hapa. Ambaye anabisha.
Yaani wewe unaaminije kwamba utakuwa namba moja na kupikwa tafsiri yake ni nini?
Wewe ukiangalia mdomo kwanza, unaona mdomo. Cha kwanza unajua wewe labda nywele zimekuzuia uoni mdomo. Allah kanibariki mdomo huu. Sasa huu mdomo nishindwe kutumia, nitakuwa nafanya kazi gani duniani huku? Sinife tu. Huh? Mdomo Allah kanibariki, umeona kanibariki mdomo. Huu mdomo najivunia sana mdomo, ndio maana
Una tofauti gani na midomo ya watu wengine?
ukiangalia tu unajua kuna limdomo ambalo ukiangalia sasa mdomo wangu nimefuga mdomo. Mimi sifugi ng'ombe wala kuku wala nini, mimi nafuga mdomo. Mamba, ndio maana unaona manywele yenyewe haya, sifugi nywele, mimi nafuga mdomo. Watu wafuge kuku, ng'ombe, mimi najua mdomo utanifikisha mbali bro. Mimi naamini katika mdomo. Unajua hata watu wengi hapo ukiangalia midomo yao midogo, lakini wa kwangu ni too much. Mamba rohi, mdomo mamba, sukari ya warembo. Yeah.
Wakati mdogo hata Diamond alisema kwamba alikuwa anasemwa sana kwa ajili ya mdomo wake. Wewe udogoni alikuwa anakusemaje na sasa hivi wanakusemaje?
Kipindi cha nyuma walikuwa wananisema oh, mdomo si nini. Sasa hivi wanaona matunda mdomo. Mimi nikikatiza mahala lazima warembo kibao nini. Wananiita, wananibusu, wananichuma.
Wanakusemaje kuhusu mdomo wako sasa?
Hamna, of course kuna maneno mengi wanaweza kuongea, lakini mdomo ni kama sawa sawa na Wasambaa wanavyokuambia tate nane, yani wabwanga tuungane, yani maana yake wanawake wanataka kuungana na mimi, lakini mimi kidogo na kuwa na wakataa, kwa sababu sasa huwezi kuwa na wanawake wengi, na mdomo huu ni kwa ajili ya wanawake kama 6 7. Ni wa
Tupe freestyle.
Yeah. Naitwa Jolo Boy aka Domo Mamba, hip hop mziki safi na ndo maana najitamba. Hamna maana wasanii wa kibimbi, ndo maana long time kwenye game mimi ni dingi, na mdomo mkubwa kushinda baba yako. Na staili kali, ukiangalia hata suruali ni staili kali, hata baba yako hawezi vaa. Familia yako yote suruali hawavai wewe. Unapotizama hapo, hiyo ni freestyle, ngoja tuendelee. Unapotizama hapo kwenye hii TV usizani ya kwamba tunafanya kuigiza hapa. Hii ni style. Hii familia yenu hawezi vaa hii bwanga wewe. Unaponiangalia hapo kwenye TV, wacha ujinga. Mimi nina kipaji nilijaliwa na Allah, Allah subhanahu wa ta'ala kanibariki. Kwa hiyo na mimi siwezi kufanya mzaha DJ eti hapa ni cheke cheke, lazima nije nionyeshe uwezo.
Watu wengi wanamhofia Salama sana wanapoenda kujajiwa, na ni miongoni mwa majaji mwaka 2021. Kwa namna unavyoimba hivi unahisi utabakia salama?
Ha? Sasa umeshasema nitabakia salama, yani maana yake nitabakia kwa salama. Lazima nibaki naye salama, ni kijana wangu yule. Master J wote hawa ni vijana wangu, naweza nikawasaidia hata hela kula. So usicheke, unacheka. Usicheke, niko serious. Mimi nina mane, namiliki pesa mingi, na hii ni kitu ambacho naongeaga, hata wezi lishawaambia waje kunivamia wakashindwa. Umeona hizi zote hizi naweza nikawagaia wakarudi, wachane ni BSS warudi, mimi nina hela.
Kwa hiyo inaonyesha umejipanga kwenda kuwahonga majaji ili ushinde sasa.
Naweza Siwezi sasa nitaonga nini? Kama ule kipara utamuonga nini? Kuna mwingine ule mwenye anajipigaga nini makeup mpaka akapitiliza Madam Rita, ila Madam Rita jamani, kuna haka kasalama haka jamani ndo kananitisha mie. Salama anaweza kaning'ata pua. Sasa of course unajua kuna vitu ambavyo unaweza ukafanya pale BSS, lakini Salama Jabiri sijui amemleta nini, lakini inshallah tutapambana naye hivyo hivyo kwa nguvu za Allah, Mungu atanibariki, nitashindana na huyo nani Salama Jabiri.
Huyu ni Mdomo Mamba, miongoni mwa vijana wachache ambao wao wanashiriki leo katika kutafuta nafasi ya kuonyesha vipaji vyao ili kesho na kesho kutwa wawe mastaa wapya katika muziki wa Bongo Flava.